Mahabusu watatu kati ya wanne wamepoteza maisha huku mmoja kati ya hao akitoroka baada ya kuruka ndani ya gari la polisi namba PT 1680 aina ya Land Cruiser kwa lengo la kuwapora silaha askari polisi waliokuwa wakiwasindikiza katika gereza kuu la Butimba lililopo jijini Mwanza. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Japhet Lusingu amesema askari hao walipambana na watuhumiwa na kisha kufanikiwa kudhibiti uporaji huo wa silaha, huku mahabusu watatu waliojaribu kujirusha kutoka ndani ya gari hiyo wakipoteza maisha na mwingine kutoroka. Tukio hilo limetokea majira ya saa 10:30 jioni katika kijiji cha Nyangomango, barabara ya Mwanza Shinyanga, kata Usagara, wilayani Misungwi mkoani Mwanza, ambapo mahabusu hao walionekana kuwa na dhamira ya kuwapora silaha askari polisi na kisha kutoroka.
Mahabusu hao ambao ni Webina Muhono, huyu ni ana umri wa miaka 28, ambaye ni mkazi wa Makuyuni hapa Mwanza, aliruka kwenye gari na kuanguka chini na kufa papo hapo. Mtuhumiwa wa pili ambaye ni Dennis Mahuti, huyu mwenye umri wa miaka 22, yeye ni mkulima na mkazi wa Tarime, alifanikiwa kutoroka.
Watuhumiwa wote wanne walikuwa wanakabiliwa na kesi za unyang'anyi wa kutumia silaha ambazo ni CC 27/2015 na 30/2015 katika mahakama ya wilaya ya Misungwi.
Mtuhumiwa wa tatu ambaye ni Daniel Elias mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa Makuyuni hapa kwenye jiji la Mwanza, alianguka na kupata majeraha kwenye mwili. Na mtuhumiwa wa nne ambaye ni Maranda Range, huyu ana umri wa miaka 34, mkazi wa kijiji cha Mbera wilaya ya Misungwi, yeye alivunjika mguu wa kushoto baada ya kuruka kutoka kwenye gari. Hivyo mahabusu hao leo asubuhi tumepata taarifa kuwa wamefariki.
Hata hivyo, jeshi hilo linaendelea kumsaka mtuhumiwa Dennis Mahuti aliyefanikiwa kutoroka. Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandu Sizelamula wa Channel 10.